Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Nyamagana Sheikh Athmani Ramadhani Ndaki, waheshimiwa mashekhe wa kata, mashekhe wa wilaya, maimamu, makatibu, lakini rais wa Abu Jadawi Islamic Dua Center ambaye amekuwa mwenyekiti mzuri katika kikao chetu hichi, viongozi wangu makadhi wote mko hapa wa Nyamagana Ilemela, Sheikh Fadhil kadhi wa Nyamagana, Sheikh Mchondo kadhi wa Ilemela, Sheikh Mzola katibu wa kadhi. Kwa ujumla nyote, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Si mano ambayo limeandaliwa kwa ghafula, na ndiyo maana tutumie nafasi hii kuomba radhi shekhe. Ni raha baada ya kuwa tumeongea na Sheikh Hussein Amir Maftah almaarufu Sheikh Duba, kutakuwa na jambo hapa, tukasema kwa nini tusipate fursa ya kulitazama vizuri jambo la mwezi wa Ramadhani. Tutazame mwezi wa Ramadhani kwa jicho lake. Tukawa tunasema tuwe na mada moja, madha baada Ramadhani. Sasa utafasiri utakavyoweza. Kusudio letu tutazame hivi baada ya Ramadhani katika swala tunakuwaje? Hivi baada ya Ramadhani katika ukarimu na kutoa na kusaidiana tunasimamaje? Hivi baada ya Ramadhani katika kutubia, kurejea kwa Mola, ndio tuseme Ramadhani kiondoka na tauba zimekwisha? Hivi baada ya Ramadhani kujizuia kufanya zinaa, na kumbe inawezekana kuishi bila kuzini. Tumekaa mwezi mzima bila kuzini. Hivi baada ya Ramadhani haiwezekani tukaendelea? Yaani somo letu leo ilikuwa madha baada ya Ramadhani. Masikitiko ni Waislamu na hasa wanaume. Mwanza tu, Tanzania nzima nadhani, au baadhi ya mikoa ya Tanzania, mwitiko wa wanaume katika mambo ya dini unaonekana kuendelea kushuka tofauti na nyuma huko walikokuwa wazee wetu. Sasa hivi mwitiko katika dini umebakia kwa mama au wanawake. Laiti tungehudhuria ile saa 3 tuliyokubaliana, kila daa hapa angeeleza vizuri. Nimefurahi kumsikia shekhe wangu bin Rashid. Ukisikia ile toni unamuona kabisa Shekhe Muhammad Ayub. Mungu barikie na akuhifadhi. Lakini tumepata leo fursa ya kusikiliza mashekhe wa hapa. Unajua wakati mwingine tunaweza kuwa tunajidanganya tu, lakini tunao wanazuoni wazuri Mwanza, wana vipaji, hawatumiki tu. Tulikuwa na kongamano hapa leo, madha baada Ramadhani, na mwongozo wa kaka yangu Sheikh Abu Jadi, yeye ananiambia shekhe, si tufanye kwa sababu vyombo vipo, mtu atakata mbali asikiliza. Sote ni mashahidi hapa. Baada ya wiki hii kuna hatari misikiti yote ikarudi safu zetu mbili. Hawa Waislamu wameenda wapi? Sio hawa waliokuwa wakipigana mikumbo pale kwenye lateni, sio hawa ambao sasa, maana Ramadhani ikifika hata mashehe wanaogopa na maimamu, ndio miezi ya kuja kuulizwa mapato na matumizi. Na alikuwa swali mwaka mzima hajui habari za msikitini, ikifika Ramadhani ndio kaja sasa, Mungu kaja, Mungu yupo hapo, ndio anakuja kutaka kuleta fujo misikitini. Tunashukuru sisi Mwanza tuko salama, tabia hatuna. Tulikuwa na kongamano hapa, madha baada Ramadhani. Ndani ya Ramadhani tumezihudumia familia vizuri, aila zetu, familia zetu zimepata haki, tumejichunga, tumeogopa mwezi wa Ramadhani. Sasa nasaluka, tunakuuliza, hivi Mwenyezi Mungu yuko Ramadhani tu? Haya uliyoyachelea, haya uliyoyaogopa, haya Urudi nyuma, haurudi nyuma, waacha mwezi mzima, unaonaje uendelee? Acha hata baada ya Ramadhani. Nilikuwa nawaambia jamaa wakawa wanacheka, lakini ndio kweli. Wiki tatu zilizopita tungeingia kwenye laana kubwa Tanzania. Unaweza ukashtuka, laana tena kubwa tena ingefanyika ndani ya Ramadhani. Nikwambieni, wiki tatu zilizopita kulikuwa kuna mpira unachezwa hapa Tanzania wa timu mbili kubwa. Tuwe wa kweli, unaniambia ni Waislamu wangapi wangeacha kuswali magharibi ya siku hiyo? Waislamu wangapi wangeacha kuswali Isha? Waislamu wangapi wangeacha kuswali tarawih siku hiyo? Tuwe wa kweli. Mimi nilielezwa toka mchana na baadhi ya watu, shekhe, leo utatusamehe. Shekhe, leo kama ile pepo ni yangu mimi na ni wangu mimi. Mtu anasema shekhe, hata kwenye darasa mimi siji shekhe, nitakuwa najiandaa. Kulalia nini inaitwa? Ina jina lake. Sasa watu wanafanya utani. Sasa dunia sasa imekumbwa na vitu viwili vya hatari. Na kama hatukuanza kusema mapema, kuna hatari kubwa mbele. Dunia sasa inakumbwa na kitu kinaitwa muziki. Mimi nahudhuria baadhi ya sherehe kwa nafasi yangu na ikwa. Unakwenda pale, anakuja msanii labda Diamond au Alikiba au nani, au ndio nawajua sana, nasikia wanasema sema sana. Akiimba wimbo wake pale hadi uwanjani kuna watoto wa shule wa nini, akiweka maiki hivi, yani haufiki mwisho ule wimbo, anaanza tu kidogo, wanaitika uwanja mzima, mpaka unajiuliza hawa watoto walijua lini wimbo huu? Tena baadhi ya watoto unaona wamevaa zile hijabu, watoto wa kike, lakini mtoto huyu mwambie soma surati al-Fatiha. Kijana huyu mwambie soma suratul Fatiha. Tena anaweza kuuliza kwanza nini alhamdu? Yani hata haelewi kwamba kuna suratul Fatiha unamaanisha alhamdu, atakuuliza kwanza alhamdu. Kwa tumekuja na mada madha baada Ramadhan. Hii baada ya Ramadhani tunakuwa aina gani? Baada ya Ramadhani tutaendelea kukaribishana chakula? Sasa hivi ni vita, ni ugomvi. Shehe wa mkoa kama ukufika kwenye iftari mtu anakasirika. Na mimi nawaambia jamani, mwezi wa Ramadhani siku 30, maana iftari 30 au 29. Na tuliwaambia pangeni ratiba mapema, mlishe, mtajigawa, sina vichwa viwili. Sasa mwamko huo wa ukarimu utaendelea? Watu wananunua vyakula, wananunua maji, wanaleta misikitini. Baada ya Ramadhani mtaendelea? Hili lilitokea wakati kufariki Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume amekufa, imethibitika mtume amefanyaje? Amekufa. Lakini wakati mtume anafariki, Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu hayupo. Huko Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kisha toa panga, anasema yeyote atakayesema mtume kafariki kichwa chake halali yangu. Mtume anapumzika tu, anachukua wai. Wanasema anil mar'i la tasal was'al qarina, anil mar'i la tasal was'al qarina. Ukitaka kujua tabia ya mtu mtazame yeye. Unataka kujua tabia ya Sheikh Duba, mtazame rafiki yake tu, wewe utajua Duba tabia hii, tabia hii, tabia hii, tabia hii. Sasa watu wakafikia sasa Abubakar atafutwe, ndio rafiki wa mtume. Thani athnaini idh huma fi ghari idh yaqulu li sahibi, ndio rafiki yake. Kafuata Abubakar, njoo bwana mtume, kuna hali imetokea hapa hatuelewi. Abubakar anakuja mbio, anaambiwa mtume kuna kama hali imemtokea hivi, hatujui nini kitokea.
Abubakar kwa sababu anamjua Mtume na ni rafiki yake, moja kwa moja alienda ndani, halafu akafika anamfunua Mtume shuka, Mtume amelala. Ateremka Abubakar akambusu bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kitu cha kwanza alianza kusikiliza. Abubakar alianza kusikiliza kwa sababu ni rafiki yake, ana mambo anajua. Yaani rafiki yako kuna vitu anajua mtu mwingine hajui. Na alichokuwa anajua Abubakari, bwana Mtume alikuwa anapopata wahai kulikuwa kuna mlio unalia kama mithili ya mlio wa nyuki. Yaani Jibril anapokuja kwa Mtume, Mtume akisimama akistaka anapokea wahai, kulikuwa kuna mlio unasikika kama mlio wa nyuki. Abubakari akaenda kuusikiliza kwanza ule mlio. Huyu bwana amelala anapokea wahai. Kimya. Akaona sasa amfunue. Alipomfunua Rasulullah, akataka akaenda akambusa na Mtume. Anamwambia tibta ya Rasulullah, tibta ya Rasulullah hayya wa baqiya. Mtume, unanukia harfu nzuri ukiwa hai hata ukiwa umekufa. Tibta ya Rasulullah hayya wa mayita, unanukia harfu nzuri ya Rasulullah ukiwa hai hata ukiwa umekufa. Akamfunika Mtume. Abubakar akatoka nje, machozi yanamtoka. Akasoma aya, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi rusul fa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Sayyidina Umar anasema Abubakar aliposoma aya ile, yeye ilikuwa kana kwamba hajawahi kuisikia ile aya, kwa sababu alianguka akazimia. Sasa kumbe Mungu alishaeleza kwamba bwana iko siku atakufa. Labda upunguze kidogo. Kumbe Mungu alishaeleza kwamba huyu bwana iko siku atafanyaje? Na hapa piga mstari. Wewe unaweza kuona mjanja sana, lakini utakufa. Utaondoka tu. Na Umar kaanguka kazimia. Aya inasemaje? Wama Muhammadun illa rasul. Muhammad ni mtume, si lolote si chochote, ni mtume wa Mungu, sio binadamu aina nyingine. Huyu ni mtume wa Mungu, na baada yake au kabla yake wamepita mitume wengi tu, wamekuja na wakafa wakaondoka. Sasa Mungu anamwambia Muhammad, afa imata, anamwambia hivi Muhammad siku akifa, piga mstari hapo, au kutila, au ikitokea ameuawa, hivi nyie baada ya Muhammad inqalabtum ala aqabikum, mtarudi katika dini zenu zile. Sasa mfano huo wote mbele yako, madha baada Ramadhani. Tuko tu ambao tumeacha uzinifu kwa sababu ya Ramadhani. Tuko ambao tumeacha kuwa matari kuswala, baadaye tukawa watu wa dawamu ala swala kwa sababu sasa Ramadhani inaondoka. Hivi baada ya Ramadhani mnaanza na kusali? Ndio maana ya lengo na dhamira ya kongamano hili. Baada ya Ramadhani tunaacha kusali. Wangapi baada ya Ramadhani wataacha kuswali? Wenyewe mikono. Wangapi tutaendelea? Wangapi tutaendelea? Naomba uinue mkono na Mungu awe shahidi. Naomba uinue mkono na Mungu awe shahidi. Inua mkono na vyombo vya habari vinachukua na malaika wanachukua. Inua mkono wako. Wangapi mko tayari kwamba hamtaacha kuswali tena? Wangapi mko tayari kwamba hamtaacha kuswali tena? Takbir. Ahadi hiyo imechukua Mungu. Inatia aibu. Inatia aibu. Misikiti haiswaliwi. Yuko mmoja aliulizwa, hivi unyonge wa Waislamu utaondoka lini? Unyonge wa Waislamu utaondoka lini? Akajibu akasema, unyonge wa Waislamu utaondoka pale ambapo wataswali swala ya alfajiri kama Ijumaa. Siku Waislamu wakiamua kurudi misikitini na unyonge umekwisha. Tukiamua sisi kurudi misikitini, hakuna chombo cha habari kinaufikia Uislamu. Kipo. Sisi tunakutana kwa siku mara 5. Kama jambo la kupitisha tutalipitisha hapa. Shekhe wetu Sheikh Hussein Amiri atapitisha hapa. Kwa sababu gani? Tumekuja kuswali. Lakini leo Ramadhani inaondoka na Mungu wa watu atakuwa ameondoka. Kuna watu wamewarudisha vimada majumbani, tena kwa kumwambia bana tuupishe mwezi wa Ramadhani, hoja wa Ramadhani mimi siwezi, anamrudisha eti nyumbani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umeshindwa kuja kwa shekhe wako wa kata, mama wako wa msikiti, shekhe wa wilaya, shekhe wa mkoa, mkuu wako wa taasisi, mwambie nifungishe ndoa. Uislamu ndoa ni kitu kikubwa. Man tazawaja faqad shatara dini. Lakini katika kuifanya ndoa ifikiwe ni jambo jepesi kabisa, lakini bado tunaishi na vimada. Kama umeweza kuacha kimada ndani ya Ramadhani, unashindwaje kuacha baada ya Ramadhani? Kama chukulia umeshinda bila kula, chakula chako, friji yako, chumba chako. Na ndio maana Mtume akasema, Mungu anasema asaumu li wa ana ajli. Ibada ya saumu imekuwa kubwa kwa sababu gani? Ndio ibada ambayo mtu anaifanya kwa ikhlasi. Yuko mmoja wanazuoni anasema ibada zote zina ria isipokuwa saumu. Ibada zote zina ria. Kuna mtu anaweza akaswali hapa ili watu wamuone kama ameswali, isipokuwa kufunga tu. Kumuondolea ria, kwa sababu wewe una chakula chako nyumbani na hakuna anayekufuatilia, unaweza ukala na ukataa hapo ukatuambia umefunga. Lakini wewe unajua linsanu ala nafsi basira, hujafanya hivyo. Na hujafanya hivyo ushikiwa fimbo, haujafanya hivyo hujapelekwa polisi, haujafanya hivyo hujatishwa. Wewe mwenyewe umekubali kutii, umesaluti amri ya Mungu, umefunga, umeacha chakula, umeacha kinywaji, una mume wako mzuri umemwacha, mke wako mzuri umemwacha, mchana kuja kugusa umeacha. Unashindwaje kuyaendeleza haya baada ya Ramadhani? Maskini wako Ramadhani na wako nje ya Ramadhani. Kama tumeweza kuwasaidia maskini mafakiri ndani ya Ramadhani, tunashindwaje kuwasaidia nje ya Ramadhani? Madha ya Ramadhani ndio somo lilokuwepo leo hapa kwa wale mliochelewa. Hivi baada ya Ramadhani tutakuwa watu aina gani? Imeelezwa hapa habari ya hija, niiguse kidogo. Sisi bado tumeshaandika mpaka barua. Barua hasa tumeshaandika, tunawapelekea baadhi ya matajiri kwa kutia amri ya Mungu, khudh min amwalihim sadaqa. Lakini hakuna kitu kigumu kwa Waislamu kama kutoa. Alafu baya zaidi kwa Waislamu ni vice versa. Yaani jambo analoliamrisha Mungu Waislamu huwa hatufanyi. Yaani jambo Mungu akiliamrisha kwa kasi, alafu kuna lingine kaliamrisha kidogo, huwa tukimbilia kwenye ile la kidogo, ile la kasi tunaacha. Na nitawapa mifano. Tajiri anatakiwa afanyeje? Tajiri anatakiwa afanyeje? Matajiri wanatoa zaka, wanawapeleka watu Maka. Hiyo tajiri anatakiwa afanyeje? Lakini matajiri wetu wanawapeleka watu kama wenyewe tafakari. Tajiri amelazimishwa, kafungwa, na hata wala uzipata ukame sio nini fujo, ni watu kuziwia kutoa zaka. Lakini kuna mtu yeye mwenyewe hajahija peleka watu 10 Maka, wakati maskini hana haja ya hija. Simeshasema man istataa, japo kwa tunafasiri au unajua man istataa sawa, lakini kuna kuwezeshwa, na ukiwezeshwa na wewe umeingia kwenye yaani tayari umeenda kwenye uwezo sawa, mimi sikatai. Lakini hivi tajiri hasa alicholazimishwa na Mungu afanye atoe zaka. Chukua mfano tu Lumumba hii. Matajiri 10 waliofikia kiwango cha kutoa zaka, wakiamua zaka zao kila mwaka wazikusanye, watafuta wasende mbali, vijana wa Lumumba hii iwe kila mwaka hao vijana wa Lumumba wanachukua mzigo wa zaka kwa mtaa wao tu. Kuna kijana maskini hapo, Lakini matajiri wanawapeleka watu Maka, baya zaidi wanawapeleka Maka mbaya. Anampa shilingi milioni 15, anamlipia kwa taasisi nenda, alafu wakati wa kusafiri anampa 500,000. Ni mazoea kusema, kwa sababu 500,000 anaishije kule? Familia yake inakujaje huku? Ukishaamua kufanya jambo, fanya kwa ukamilifu wake. Mtu anatakiwa ile fedha ya kwenda Maka ni fedha na dhihaban wa iyaba, kwenda na kurudi, na masuhulia ya familia yake. Kwa sisi Waislamu mara nyingi tunaamrishwa, wakati mwingine huwa tunakiacha. Nitakupa mfano wa pili, hiyo zaka. Zaka na sadaka. Matajiri wetu wanatoa sadaka kuliko zaka. Na ukifanya hesabu unakuta sadaka ametoa nyingi, achotakiwa kwenye zaka ni kidogo. Yaani huwezi kunielewa kama ukutuliza kichwa. Sisi hapa, mimi ni katika ahlul maulid, mimi ni sufi, ahlu tariqa, tena qadiri, ari, afu kwenye turki zote sufia, mimi ni Balawi, mimi ni Badi, Shadhili, ni tunakwenda Sheikh, Mungu akakuruzuku bwana, kisha mswalia mtume. Sheikh mtume, ng'ombe nitatoa shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Mtakavyoona, mwenye 600,000, 7, 8 milioni. Huyu anatoa milioni au 800,000 za nini? Za ng'ombe wa nini? Maulid, ambayo ni sadaka njema. Lakini huyu tayari ameshakamilisha kiwango, kwa sababu zaka ni vitu viwili. Wanasema ni an-nisab, ni hauli wa nisab. Ili kutoa zaka unatakiwa ipitiwe na mwaka na ifikie kiwango. Na kiwango ni gramu 55 za dhahabu. Dhahabu moja shilingi ngapi sasa? Shilingi ngapi? 200,000. Gramu 53 ndio kiwango cha kutoa zaka. Ukiwa na fedha imefikia gramu 53 au 55 baadhi ya wanazuoni, wewe umeingia kwenye kiwango kutoa zaka kama ipitiwa na mwaka. Fanya lakini mara 53 milioni kama 10. Ukiwa biashara ina mzunguko milioni kuna kitu inazunguka kwa mwaka mzima, umethibitisha imezunguka, wewe umeingia kwenye fungu la kutoa zaka. Na zaka unajua shilingi ngapi? Rubu al-ushur. Rubu al-ushur ni nini? Hiyo milioni 12 gawia 40. Fungu moja ndio zaka. Ukifanya hesabu vizuri maana 250,000 kwenye milioni 10. Yaani kila tajiri aliyopitia na milioni 10 yake imepita mwaka, anatakiwa kulipa zaka shilingi 250,000. Huyu tajiri kaisha endewa kwenye maulidi tatu, katoa ng'ombe, katoa kilo 2 za mbele, katoa kilo 100, kanunua hichi. Kwa kwenye sadaka ametoa nyingi kuliko kwenye zaka ambayo ni wajibu kwake. Sio, mnanielewa? Ndio tulivyo. Yaani sisi tukiamrishwa kitu na Mungu huwa tunafanya. Sile Mungu asema waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Qur'an inawaambia wanawake wakae nyumbani, watulie, wahudumiwe, wao ni lulu, wao dhahabu, wao ni almasi, wao ni udi, unatakiwa kwenye chaza utunzwe. Tumegeuza aya hii kilaini tu. Sasa hivi wanaume ndio wanatakiwa wakae majumbani. Robo tatu wanaume hawafanyi kazi. Amka, kama unataka uamini maneno yangu, nenda Mswahili asubuhi. Pale Mswahili, nenda fanya hesabu. Majority walioko pale ni wanawake au wanaume? Nenda Waroni, majority walioko Waroni wanawake au wanaume? Wanaume wako wapi? Labda tuliwakuta msikitini wanaswali, lakini ushahidi umeonyesha misikiti yote hakuna msikiti una safu tano Mwanza. Tumefanya utafiti, hakuna msikiti una safu tano Mwanza alfajiri. Na baya zaidi, swala Ramadhani ndio swala ya alfajiri imekufa.
Kwa nini? Tumebadilisha ile staili yetu. Kinachotakiwa ukifanyi, kisichotakiwa sana unafanya. Nini? Mimi nakaa mpaka saa 9 nacheza keram, nacheza ludo, nacheza draft, nataka kula daku. Sunna ya Mtume, as-suhur. Sunna ya Mtume, akimaliza sunna ya Mtume saa 9 analala, anaamka saa 3 asubuhi. Alosubiri sunna ya Mtume kaacha fardhi. Jamani, mmenielewa? Lakini tunapotezea muda. Sasa haya ndio nimewapa machache. Tumefanya utafiti. Waislamu wakiamrishwa ishi na Mungu huwa ima watakipunguza au watakichezesha hivi, jambo ambalo ni hatari. Sasa ndio tukaja na kongamano la leo, madha baada Ramadhan. Huu ukarimu tunaoshuhudia mwezi wa Ramadhani, udugu, mapenzi, zetu wasokuwa Waislamu na wenyewe sasa wanavaa kanzu, wanavaa kofia. Tena anasema kabisa, shekhe, mwezi mtukufu, apiga kanzu na kofia yake, Uislamu unadhihirika. Lakini masikitiko ni siku ya Eid tutawahudia kina Abdallah, kina Zuena, kina Zalikha, kina Omar, kina Hassan, kina Rajab, tutawakuta kwenye karo wameanguka, wamelewa takari. Kasino wamefungwa, kuna Ramadhani watu wamefunga. Maana siku ya Eid tutashuhudia basi imejaa. Tafsiri yake nini? Maana yake walevi ni wanani? Ndio tafsiri yake, kitu ambacho sio kweli. Wito wangu nimuombe Sheikh Abu Jadawi fikra hii mwanzo wa Ramadhani, katikati ikiwezekana, na mwisho kuwatahadharisha Waislamu. Na mimi najaribu kuongea na baadhi hata familia hizi. Wako kina mama wametoa ushuhuda kwangu, shekhe, naomba hata Ramadhani iendelee miaka 3. Nikamwambia kwa nini mama? Sasa alhamdulillah, mume wangu siku hizi akitoka tarawehe nyumbani na akifika anafungua redio Ikra au utamuona anasoma Qurani yake analala. Yaani shekhe, ninaona raha, utadhani mama anasema mpaka amepitiliza, sema basi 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 basi. Sasa nyinyi ambao leo mnaweza kurudi majumbani saa 2 usiku, mko wapi baada ya Ramadhani mnarudi saa 6 usiku? Ndio lengo la kongamano hili, madha baada. Na wewe hapo ulipo nenda kaiongeze ibada, na wewe nenda kafanya uchambuzi, kwa sababu Mtume anasema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iyati, nyote ni wachunga. Sheikh Mikidadi, na wewe nenda kaongeze bado madha baada ya Ramadhani katika hili katika hili katika hili. Kwa nini mmekuja nyinyi mashekhe wakati maimamu? Lengo letu ujumbe huu wa madha baada ya Ramadhani tukazungumze misikitini, sio wa kuishia hapa. Ndio hapa yuko mwenyekiti wa mashekhe wa kata, makamu mwenyekiti, katibu wao, mwenyekiti wa maimamu BAKWATA mkoa wa Mwanza. Tumewaita viongozi wote, manake baada ya hapa yafanyiwe kazi. Tuondoke kwenye kuona Ramadhani ndio Mungu yupo. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye shani na utukufu, kwa baraka ya mkusanyiko huu, Mungu atutoe kwenye maasi na Mungu atupeleke kwenye waa yake. Mwisho, sisi ni Watanzania, ni Waislamu lakini Watanzania. Mwaka huu ni 2025, ni mwaka wa uchaguzi. Nyote mna vyama au baadhi yenu, kupitia vyama vyenu nchi hii haiwezi kugombea uongozi siasa kama hujapita kwenye nini. Na washauri na waelekeza, nendeni, jiandaeni kuingia kwenye uchaguzi, kagombeeni.
ndio sahihi, kitanivusha kitanikwisha pale, nenda. Wewe ni Mtanzania. Hizi nafasi za udiwani, ubunge sio za watu fulani, hazina watu maalum. Na nikisema hivi sio kosa, nimesaidia hata serikali hapa, nimewakumbusha Watanzania hawa wakagombee. Hilo la kwanza. La pili, yote kwa yote, kalindeni amani ya nchi. Tunaenda kumaliza Ramadhani, tutalinda vipi amani ya nchi? Kwanza kwenye kipindi cha Ramadhani tuzidishe dua. Mimi nawaambia watu, na ndio msimamo wangu, na hii naisema popote, miongoni mwa watu waliosababisha uhuru wa nchi hii ni wazee wetu wa Kiislamu, mashekhe. Kwa hiyo mpaka unapatikana uhuru wa nchi, wazee wetu wana nafasi kubwa, mashekhe zetu, wazee wetu wa Kiislamu. Kwa hiyo nchi hii sisi pamoja na wenzetu wasiokuwa sisi tuna haki ya kuilinda kwa sababu tumeitafuta. Ni aibu cha kwako kipatie mkononi. Kwa hiyo amani ya nchi hii lazima tuilinde kwa magego. Tusikubali chokochoko yoyote. Na hapa nashauri, hata kama chama kitachotaka kuleta vurugu ni chama chako, kwa maslahi ya amani ya nchi hii, mwambie mwenyekiti, mwambie katibu wako, bwana, kwa hili hapana. Jamani, tunafanya kongamano hili kwa sababu nchi ina amani. Juzi nilikuwa nasikia Wakongomani pale Goma, wale wenyewe kila jimbo wana mufti. Sisi Tanzania mufti ni mmoja. Wenyewe wanasema bayama na batangazia leo hakuna tarawih kwa sababu tarawih haiwezekani, watu wanane wamepigwa bomu kule, bomu yani kwa sababu ya bomu watu hawakusali tarawih, shekhe. Na sheria inaruhusu. Sisi tunapiga tarawih, tunalala misikitini. Kwa sababu gani? Nchi ina amani. Sheikh Saadi katika kitabu chake namaliza, anasema wa rizqan jazilan wasi'a mutaradima wa amna wa imanan min ash-shawbi salima bima'rufika al-ma'ruf zidna murahima wa barik lana fi az-zar'i wa dar'i daima wa nim lana ushba an-nabati wa mar'ahu ya Allah ya latif rabbi farij alaina ya Allah wa rizqan jazilan wasi'a mutaradima. Sheikh Saadi anasema Mungu tupe riziki nyingi, wasia mutaradima, lakini riziki hiyo haina maana kama vitu viwili hamna. Lazima Mungu utupe hivi viwili, wa amna wa imana minashaubi salima, imani na amani, imani na amani. Na wasihi tukalinde amani ya nchi, si tu wa mwisho kukubali nchi kuvurugika, kwa sababu wazee wetu wameshiriki kuitafuta. Tunakubalia kuvurugika? Hata aje mtu unampenda kiasi gani, anajua kusema, ni fasaha, anajua kushawishi, mwambie kwa hili la kuleta vurugu katika nchi, hapana. Alafu lazima sisi tuombee serikali iliyoko madarakani, sababu ndio iko sasa. Tusubiri mpaka itoke, lakini kwa sasa madhali iko hiyo tuiombee. Na sisi tunaamini qul illahumma malikal mulk, Mungu ndiye anatoa mamlaka. Kwa sasa Mungu hapa hawa kina Samia Suluhu Hassan tumuombee. Na watu waligeza wengine, mvaa hijabu, mwanamke, majina mengi tu, lakini kwa lugha ya vijana wanasema amefanyaje? Ametoboa, kaupiga mwingi. Ndio ukweli. Watu hawakuamini kama nchi inaweza ikatulia, wafanyakazi wanapata mishahara, majengo makubwa, yani madaraja yamejengwa, meli yanajengwa kwenye utawala wake huyu mama. Tumuombee Mungu, tumuombee Mungu na tuiombee nchi kwa ujumla wake. Hili ndio nataka nimalizie katika mada yetu ya leo. Tukithirishe kumwombea Mungu rais wetu, tumuombee Mwenyezi Mungu aendelee kumbarikia, Mungu aendelee kumpamba, Mungu aendelee kumfikishia ile nia yake njema ya kuitoa Tanzania hapa ilipo inafunguka. Mimi wanawachekesha watu. Mimi siwajua nazaliwa Ujiji. Basi kule kwetu Kigoma ilikuwa ni kama mji, yani nchi nyingine. Kwa wale wanaojua ilikuwa ni kama nchi nyingine.
Lakini sio sisi tu, hata watu wa Mtwara ilikuwa hivyo hivyo. Na wenyewe ilikuwa nchi kama nchi nyingine. Sasa hivi unasafiri kutoka hapa. Juzi nimetoka hapa saa 12. Saa 8 usiku nilikuwa Kigoma. Barabara zimefunguka kabisa. Sasa tuzidishe dua, Mwenyezi Mungu mambo ya kheri anayofanya mama yaendelee, lakini na sisi kama Waislamu ni sehemu ya raia wa nchi, tuna wajibu wa kuiombea nchi yetu amani, tuna wajibu wa kumwombea rais wetu, lakini tusisahau kumwombea mufti na shekhe mkuu wa Tanzania. Lakini na sisi wetu tuache kuchukiana. Sisi Waislamu tuache. Mtu akiwa anafanya vizuri tumuunge mkono. Misikiti yetu sasa tunamshukuru Mungu imetulia. Tunaye Sheikh Amir Hussein anatuongoza vizuri, tumuunge mkono. Bodi iko hapa inaendesha vizuri, tuiunge mkono. Na bodi sasa itoke nje ya boksi. Tunataka kusikia Raudha wana viwanja fela, wamechukua viwanja 70 vinakatwa kule. Sio aibu kuwa tuna sekondari ya Raudha iko Hungumalwa. Sio aibu tuna rest house Raudha. Wajua mimi ni kiongozi eh? Lazima niwaambie viongozi wenzangu na washauri pia. Sio aibu. Ukisikia hii wenzetu hawa hapa Nyakaoje wana maeneo mbalimbali huko. Na sisi tunaweza. Tusemeni wote tunaweza. Kwa hiyo tujipange. Sasa hivi watu wanatushangaa siku hizi BAKWATA. Zamani ilikuwa mkiitwa kikao ni kwenda kusuluhisha. Yaani ukisikia tu kuna kikao BAKWATA imeitisha kikao, basi ni kuna ugomvi, watu wanaenda kusuluhishwa. Siku hizi mkiitishwa kikao mnakuja kupigwa somo la maendeleo, somo la uchamungu, somo nini baada ya Ramadhani. Hakuna ugomvi, tumemaliza.
Salia Mtume Muhammad.
Tumejipanga. Tumekwenda juzi kuhudumia vijiji vitano. Tulikuwa Mantare, tulikuwa Ishingisha, tulikuwa Mwabomba, tulikuwa Sumve. Tumeenda sehemu moja inaitwa Mwabomba, kuna msikiti nyasi, chini nyasi, juu kavero. Hivi tunavyozungumza unafungwa lenta ndani ya wiki 3. Kwa misaada yenu, michango yenu na nguvu ya baraza.
Sallu ala nabi.
Hatuwezi kuwa na BAKWATA ya kukaa tu ndani. Lazima iwafikie watu. Jana tumefuturisha vijiji vitano. Tumeweka tende, mchele, maharage na kila kitu. Tunataka ile kaswida au BAKWATA imeleta nini iondoke hiyo kaswida. Huo wimbo uishe. Tunapeleka magerezani. Na ninawashukuru mnatuunga mkono. Tukiwatuma watu hapa kamati zetu mnaziunga mkono. Na picha ziko pale nje. Tunapeleka. Mtu mmoja sasa, Sheikh Kabeke, mbona unapenda ria sana? Kila kitu vyombo vya habari. Unataka nifanyeje? Huko nyuma mlikuwa mnasema BAKWATA haifanyi, si ndio hivyo? Sasa tunafanya, tunataka watu waone, wanasema ria. Acha roho mbaya. Kwa sababu tunachokifanya sisi ni kutaka watu waone baraza lisafike, likae kwenye nafasi yake. BAKWATA ndio lina jukumu, BAKWATA lina jukumu ya kuwatumikia Waislamu. Ikipoteza uaminifu, maana yake Waislamu hawawezi kushughulikiwa. Hamna kitu kikubwa kama uaminifu. Kwa mimi ukinipa 500,000 yako nitakupiga picha au nitaipiga picha, nitawaambia watu na nitaipeleka uliposema, nitapiga picha. Ndio maana tunaona mabadiliko makubwa. Ukija pale BAKWATA mkoa leo utakuta pale msikiti huko pale. Tulikuwa tunavaa vikao pale, mkimaliza kikao mnaanza kuulizana hivi tutawahi Raudha au tutawahi msikiti wa Ijumaa? Hakuna habari hiyo sasa. Pale pale tu saua tadilu watu wanaswali. Ndio BAKWATA tunayoitaka. Tunataka BAKWATA tufike mahala msikiti unajengwa kunatakiwa milioni 5 na sisi tutatoa milioni 1 BAKWATA. Hivyo. Na inshallah tutafika huko, tusemeni inshallah. Sasa leo tuna vituo vya afya. Watu walikuwa wanafikiri hadithi, lakini nendeni pale Kiseke kimesimama pale. Na wao tumefanya, Mungu aliona, mtume akaona na watu wakaona, na rais wa nchi akaona, akatupiga 100 milioni 100. Na sisi tukasema hii haiendi popote, yote ingie pale. Sasa hivi watu wanakwenda kupiga picha pale.
Selfie. Kituo cha afya cha Waislamu. Mswaleni Mtume. Lazima uone raha kwa vitu vyako. Mimi nilikuwa nawaambia jamaa, mimi leo hata Mungu akiniua leo, anichukue tu, nitakuwa moyo wangu baridi. Wakishindwa wake na Imam Rama kumalizia hivi vituo atajua wenyewe. Mimi nimeanza inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa athara. Mikidadi, furahini hata ukigoo leo. Tumefanya, ukaenda Kishiri pale bimu zinapanda. Na tunamshukuru Mungu. Waislamu wa Mwanza mmeanza kutuelewa. Ni juzi tumefanya harambee pale Furahisha yetu Badri Day. Pale pale tumekusanya milioni 40.
Takbir.
BAKWATA gani hiyo ya zamani ilikuwa inafanya hivyo? Tuwe wa kweli. Wazee wetu wamefanya makubwa, tuwaombee Mungu. Tuwaombee Mungu, wamefanya makubwa lakini sisi tumeongeza. Na Mungu bado akatuachia baadhi ya wazee kina Sheikh Rashid hao. Hajatuacha huyu mzee, Mungu amlipe kheri na ampe afya. Kina mzee Idrisa wanaanguka na sisi, ukianguka yupo, anakuja na fimbo yake, mimi nitakuwa na wewe baba. Sasa tuungeni mkono. Na vijana tuungeni mkono. Ndio watu tunaleta makongamano kama haya ambayo uko nyuma ya kuwepo. Tumekuwa na mashindano makubwa ya Qur'ani juzi ya vijana wetu wanaitwa UWAMA, Umoja wa Walimu wa Madrasa. Tumefanya pale Nyamagana, na mwaka kesho tunataka kufanya CCM Kirumba. Tutaungana taasisi zetu zote, tutapiga pale CCM Kirumba. BAKWATA ya mipango, BAKWATA ya mikakati. Tulikuwa tunaenda siku moja wapi kule Sengerema. Sasa ile gari imeandikwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Eba, hadi wanawake sasa, siku hizi na BAKWATA ina gari. Siku hizi na BAKWATA ina gari. Si aibu hiyo kweli? Yaani BAKWATA iwe haina hata gari. Tunataka kufuta hiyo. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki, Mwenyezi Mungu atusaidie. Na wewe kama hujatoa mchango wako toa. Leo tumezindua pamoja na kongamano, lakini lile lililofanyika pale Furahisha ilikuwa ni muendelezo. Mwaka huu tunataka tutafute bilioni 1.3. Kwa hiyo msishangae tutakuja sana misikitini kuchangisha. Tukipata 10,000, 15,000 inatosha. 20,000 inatiwa kwenye mfuko. Tuna kitu kinaitwa Ahlul Khair, kukusanya watu wako tayari kulipa hiyo. Tumeagiza kwa mashehe wa kata, maimamu, makatibu, simamieni. Na mko hapa tunaagiza. Mwezi wa Ramadhani umefika, unaenda kwisha. Kila msikiti ulitakiwa kwa kila siku uchangie kwenye mfuko wa maendeleo 1000. Mpaka sasa misikiti mitano tu ndio imetekeleza. 1000 tu, yani kwa siku 1000. Toa 1000 tu kwa siku, weka kwenye kale ka account number au kwenye lipa namba. Bali insanu ala nafsi basira. Kama uko msikiti hujafanya, mnajua wenyewe hapo mlipo. Tumeweka mikakati ambayo itafanya tufike tunapotaka. Kwa tumuombeni Mwenyezi Mungu atuwafikishe, na tutatembea wilaya zote. Lakini leo tulikuwa tumekuja hapa kusema nini baada ya Ramadhani? Je, utaendelea kumcha Mungu? Utaendelea kurejea kwa Mungu? Utaendelea kufanya ibada? Utaendelea kusaidia? Utaendelea kusamehe? Utaendelea kuomba radhi? Hayo ndio tumekuja kuyajadili leo. Naomba Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, Mungu atuingize katika pepo na Mungu atukinge na moto. Lakini tusomeni Ikhlasi tatu hizi. Nataka tumpelekee zawadi Sheikh Amiri Maftah na timu yake waliofanya kazi, wakatubakishia msikiti huu, wakatubakishia imani hii, tarika hii, na haya mambo tunaendelea nayo ni kwa sababu yao. Kama wao wangeyumba hapa tusingekuwa na jambo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha.